Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, ikiwa bado tupo katika channel yetu ya YouTube, siku mbili tatu hizi nilikaa kimya kwa sababu shughuli zilikuwa ni nyingi na pirika zilikuwa ni nyingi pia. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongezee na atuzidishie mapenzi baina yetu sisi Waislamu, ili Mwenyezi Mungu tupate radhi zake hapa duniani na kesho akhera. Leo kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimekuandalieni kisa kifupi cha mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiitwa Abdullahi ibn Zubair. Sahaba huyu alikunywa damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa damu chafu. Baada ya kutoa damu chafu ile, akampa mmoja kati ya masahaba akiitwa Abdullahi ibn Zubair. Mtume akaambia Abdullahi, chukua hii damu yangu chafu niliyoitoa, nenda kaiweke sehemu ambayo hatoiona mtu yoyote. Abdullahi ibn Zubair kapewa damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwambia nenda kaiweke damu hii sehemu ambayo hatoiona mtu yoyote. Basi Abdullah ibn Zubair akaichukua ile damu kwenye kitu ama kwenye chombo, kisha akaenda nayo mpaka sehemu ya kutupa taka. Kufika pale, Abdullah ibn Zubair akataka kuitupa ile damu ya Mtume katika sehemu iliyokuwa chafu, katika majaa, sehemu zinazotupwa taka. Akafikiria, hivi kweli damu ya Mtume mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam niitupe katika sehemu inayotupwa taka chafu? Na yeye mwenyewe kanambia nikaiweke sehemu ambayo hatoiona mtu yoyote, sasa ndo niweke hapa? Nafsi yake, mahaba yake, mapenzi yake ikamwamrisha kwamba ile damu asitupe katika sehemu chafu. Alichofanya Abdullah ibn Zubair, akaichukua ile damu akainywa. Kwa sababu gani? Mtume alimwambia damu hii nenda kaiweke sehemu ambayo haioni mtu yoyote. Abdullah ibn Zubair basi ile damu kainywa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya kuinywa damu ile akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufika kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamuuliza Abdullah ibn Zubair, je, damu yangu umeenda kuiweka sehemu ambayo haioni mtu yoyote kama nilivyokuamrisha Abdullah? Abdullah ibn Zubair akasema, naam ya Rasulullah, damu yako nimeenda kuiweka sehemu ambayo haioni mtu yoyote. Kumbe kainywa. Mmoja katika masahaba alikuwa pembeni pale akamwambia Rasulullah, huyu kainywa damu yako ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Abdullah, asharibta, je, umekunywa damu yangu? Abdullah ibn Zubair akasema, naam ya Rasulullah, damu yako nimekunywa ewe mjumbe wa Allah, kwa sababu uliniambia kwamba nikaiweke sehemu ambayo haioni mtu yoyote, na mimi nikaona sehemu nzuri ni tumboni mwangu. Kwa hiyo Abdullah ibn Zubair akainywa damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu kaambiwa akiweke sehemu ambayo haioni mtu yoyote. Akainywa damu ya Mtume ikiingia katika mwili wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoambiwa kama damu hii kainywa kweli, Mtume akasema, umekunywa damu yangu, basi utapata matusi na utapata mambo makubwa kama niliyokuwa nikiyapata mimi katika uhai wangu. Lakini pia ole wake mtu yote akusema vibaya, ole wake mtu yote akutukane wewe. Abdullah ibn Zubair, Mwenyezi Mungu atamuonesha kwa sababu gani umekunywa damu yangu. Huyu ndio sahaba Abdullah ibn Zubair. Lakini pia sahaba huyu ana mambo mengi sana. Miongoni mwa hayo, wakati Mtume anakwenda kufanya hijjatul wadaa, walipofika Maka pale, Alkaba yote ilikuwa imefunikwa na maji, haionekani Alkaba. Masahaba radhiyallahu ta'ala anhum wakakata tamaa ya kufanya hija siku miongoni mwa siku hizo, kwa sababu Maka pale kufika Alkaba yote imezungukwa na maji. Masahaba wakashindwa kufanya ibada ya haji, lakini yeye kijana Abdullah ibn Zubair akatufu Alkaba kwa kuogelea, kazunguka raundi ya kwanza, raundi ya pili, labbaik Allahumma labbaik, mpaka raundi zote saba.
Abdullah ibn Zubair kazunguka Alkaaba kwa kuogelea, na pia wakarudi Madina, masahaba kwa hawakufanya ibada ya haji. Abdullah ibn Zubair kasema mimi siwezi kurudi Madina mpaka nizunguke Alkaaba. Alkaaba yote akaizunguka kwa kuogelea Abdullah ibn Zubairi. Na huyo Abdullah ibn Zubairi amezaliwa mwaka wa kwanza Hijiria, ile mtume anahama kutoka Maka kwenda Madina, tarehe ya mwanzo wa Kiislamu mwezi mosi Hijiria, ndiyo siku aliyezaliwa huyu sahaba jalil Abdullah ibn Zubairi. Hani allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie apate pepo Firdausi kwa kuifanyia kazi sana dini ya Uislamu na kuitangaza na kuiendesha mpaka ikatufikia sisi katika ulimwengu wa kisasa. Huyu ndio sahaba anaitwa Abdullah ibn Zubairi aliyekunywa damu ya mtume akazunguka Alkaaba kwa kuogelea. Hawa ndio watu waliopita. Imam Malik ndio maana anasema dhahaba nnas wa baqiya nnas, kwamba watu washapita, sasa hivi vimebaki vijitu, na vijitu wenyewe ndio sisi ulimwengu wa sasa. Wenzetu wamefanya kazi kubwa masahaba kuutangaza Uislamu, lakini sisi kazi yetu ni kusemana vibaya, kupiana majungu. Dini ya Uislamu inasomeshwa kwa kila mtu anavyojua yeye na anavyotaka yeye. Mwenyezi Mungu hatutujalia miongoni mwa watu hao, ikiwa tutaendelea na tabia kama walizokuwa nazo Mayahudi waliopita. Tuwaige masahaba kama hawa. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie kheri. Usisahau tukusubscribe hapo chini pamoja na kukomenti ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Kuna masahaba wengine tutakuja kuelezea mbele mmoja badala mmoja, ili Allah atujalie kheri hapa duniani na kesho akhira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.